For you to build it, you must establish a daily routine. You must make what we call daily routine for you to build unstoppable prayer life. Ya kwamba maombi, maisha ya kuomba ili uijenge ndani yako. I always tell people ya kwamba don't talk about prayer. Don't talk about prayer, but live a life of prayer. Don't talk about it, but live a life of prayer. But many Christians today, instead of living a life of prayer, they are talking too much about prayer. Ya kwamba in our church we pray, but ukimfuata kwa kanisa yao haombi. Bwana asifiwe. Ukimfuata kwa kanisa yao haombi. Oh, kesha we pray, but ukimfuata kesha anasimama akiangalia watu. So they talk too much about prayer, but their life is miserable. Maisha yao imeisha. Maisha yao haiko sawa. Maisha yao haijasimama. Ni kwa sababu gani? Hawakujenga. Hawakujenga maisha yao kwa maombi, ama hawaishi maisha ya maombi. And that is why attacks is coming in their life. Rejections all over, shame all over, because they have not built that life of prayer. They have not built. Their prayer life is very weak. Your prayer life is very weak. And that is why even now as I'm talking to you, you are already tired. Yes, as I'm talking to you now, you are already tired because in the spirit you are not strong. But in your normal life, ama in your body, you are strong. In the spirit you are weak. Instead of being strong in the spirit, na kisha ukuwe weak kwa mwili. Because it is the inner man that will strengthen the outer one. Ule mtu wa ndani ndio huwa hupatia mtu wa nje nguvu. So when you build unstoppable prayer life, ule mtu wako wa ndani ndio atakuwa na nguvu. Akishakuwa na nguvu, atagawia huyu mtu wa nje nguvu. So maisha yako haitakuwa maisha ya kawaida. Even the words zenye utakuwa unaongea hazitakuwa neno la kawaida. Utakuwa unaongea na watu wanashtuka. Utakuwa unafanya vitu watu wanajiuliza aje. Because the life that you are living, you are living the life of the Spirit. If you can pray, if you can build yourself in prayer, the kind of life that you are going to live is not a normal life. Am I communicating to somebody? Ile maisha utaishi haitakuwa maisha ya kawaida. Lazima itakuwa tofauti. You must build unstoppable prayer life. You must establish daily routine. Another thing, treat your prayer like eating or sleeping for you to build unstoppable prayer life. Treat your prayer life as eating or sleeping. Saa hii hakuna mtu ashaisahau kukula lunch. Hakuna mtu amesahau kulala. Ati nilisahau haki ni saa 7 nimesahau kulala. Lakini maombi mtu atasahau ama atapuuza tu. Anajua anafaa kuomba, lakini hadi alarm yenye aliset saa 9 ama saa 6 italia na angalie na azime aseme hii alarm inanipigia kelele na alale. Lakini ikifika saa 7 saa ya ugali, utasema sihakishi jiko leo. Si lazima utahakisha. Ikifika saa yako ya saa 4 ya kulala, Si utasema lazima nilale? So hivyo unaweza ukageuza the way you honor your time of sleeping, the way you honor your time of eating, honor also the time of prayer, and you will build yourself in the Lord. Bwana asifiwe. You will do what? Build yourself in the Lord. Utajijenga kwa Mungu. Utajijenga kwa Mungu na mambo yako haitakuwa ya kawaida. The force, ile force yenye utakuwa nayo haitakuwa ya kawaida. Ile force yenye utakuwa unatembelea haitakuwa ya kawaida. Ushaienda mahali ukanyimwa kitu, lakini ule mtu mwingine akienda anapewa. It is because of the force that you carry. It is because of the spirit that you have. Ni kwa sababu tu ya hiyo roho. Mimi kwanza nikiendanga mahali pali sijaienda nikiwa mgeni, mahali popote tu nakuanga mgeni. Nakuanga na kiroho kinakuanga na mimi. Naingianga hapo kaa nimepiga kelele. Lazima nipigange kelele nivuruge. Bwana asifiwe. Lazima nifanye nini? Nipigange kelele hapo nivuruge kwanza. Baadaye narudi nanyenyekea. Nikishanyenyekea wakati sasa naona mumeinuka tena natoa makucha. Nikitoa makucha sasa nyinyi wote kwa mifuko. Bwana asifiwe. It is not because ati mimi ni mtu fulani mkubwa, no. It is because even me myself, I don't know how it happens. I just find myself doing that. It is a spirit behind. There is a spirit behind that. So for you to have a spirit that will be helping you in everything that you do, you must build unstoppable prayer life. Bwana Yesu asifiwe. You must build unstoppable prayer life. Ili ukienda kwa duka, hata kama watu walikuwa wengi, lakini mwenye duka anaona, "Guy, mama nani uko hapo, ulikuwa unataka nini kupatie?" Unapewa kabla wengine wenye umepata wajapewa. You must build unstoppable prayer life. You must build that. You must build that. If you cannot build that, your life will be miserable. Kuna watu walishakataliwa. Kuna watu wamenyang'anywa mali zao. Kuna watu wamezuiliwa mambo yao. Kuna watu ile kibali hawana imeenda already. Ni kwa sababu gani? In the spirit they are weak. But if you can be strong in your spirit, hawezi ukanyang'anywa kile ambacho ni chako. If you can be strong in your spirit, hawezi ukakataliwa mahali umeenda. Wewe umekataliwa ni kwa sababu in your spirit you are very weak. Wewe haujapata kazi ni kwa sababu gani? In your spirit you are very weak. Ile roho ambayo ina control maisha ya kwenyu ushago inakuambianga ya kwamba you are not qualified for this job, you are not qualified for this marriage, you are not qualified for this business, you are not qualified for this level. Mahali watu wamekaa, wewe haufai kaa hapo. Ni hiyo roho ya kwenyu inakuambianga namna hiyo. But if you can build unstoppable prayer life, wewe unaweza ukaqualify kila mahali living things inapatikana. You are qualified. Bwana asifiwe. Wewe una qualify. Wewe una qualify because your spirit is big and you command big things. You command big things. So you will qualify. And you only qualify by building unstoppable prayer life, child of God. If you cannot build your prayer life, you cannot qualify anywhere. Life is spirit. Life is spiritual. Anything that you need starts in the spirit. So you must enter in the spirit to take what belongs to you. Lazima uingie kwa roho, uchukue kile ambacho ni chako, na kama hautaichukua katika ulimwengu wa kiroho, hautaipata in the physical realm. Hauwezi ukaipata.
Utatafuta in the physical life na utaikosa. So ili upate haraka kwa physical life, anza kuitafuta in the spirit. Ukishaipata in the spirit, physical life utaipata kwa haraka. Hautang'ang'ana. Am I communicating to somebody? Hautawahi ng'ang'ana. Hautawahi ng'ang'ana. Na hiyo ndio kitu watu wengi hawaelewi. Don't talk about prayer from today. And I don't want to hear you talking about prayer because maybe you don't know prayer. That is why you are talking about it. If you don't know Ruto, utasema Ruto ni mbaya, one term. Utasema one term. But because them that knows Ruto, wawezi wakasema one term, they will say 10 term, 10 term, 10 term. Hata mimi ungeniuliza wakati wa Kenyatta, ningesema 20 term because I was benefiting. Nilikuwa nakula kitu kizuri kwa hiyo serikali. So ungeniambia, oh, atakuwa president, ningekuchinja hata na kisu hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. So you only qualify by building unstoppable prayer life. If you want to qualify for something, build your prayer life, child of God. If you want to qualify for your business, build your prayer life. Anything starts in the spirit. Anything you build it from the spirit. Unaijenga kwa roho, kisha inakuwa kubwa, kisha inakuwa kubwa, kisha inakuwa kubwa. Wacha niwaambie kitu moja. Mnasikianga nikisema ya kwamba hii kanisa ni ndogo kwa macho yako. Hello? Ni ndo? Iwezi beba watu, this hall iwezi beba 150 people. But in the spirit is more than a million. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaijenga kwa roho kwanza, ndio tuanze kujenga physical. So wakati ulimwengu wa kiroho itakuwa kubwa, hapa hatutang'ang'ana na harambee. Hapana, hatutang'ang'ana nini? Nitakuwa nasimama hapa nasema tunataka kubomoa hii wall. Jose anasema, pasi lori 5 ndio hiyo. Because tulishaijenga hapa. Bwana asifiwe. Tulishaijenga katika ulimwengu wa kiroho. So physically tunafanya tu, tuna copy alafu we paste. Tuna copy from the spirit life and then we paste from the physical life. Na mambo inakuwa haraka. So when you want to progress in your life, build yourself in prayer. Build yourself in prayer. If you want to go far, build yourself in prayer. Wacha nikwambie, sisi wengi wetu hatukusomanga. Kai, unajua hatukusoma? Hey. Tena wacha niulize, wangapi walisoma? Wewe ulisoma? Hey. Mimi sikusoma vile wewe ulisoma. Lakini hebu kuja hapa tuongee Kizungu. Nitakushinda. Wewe Magi, nitakushinda kwa Kizungu. Unanishinda? Hey. Naweza ambia Roho wa Bwana niongoze. Roho wa Bwana niongoze. Kuna siku nimeenda wapi? One day kuna mahali nilienda, nikajikuta nimeongea Kikuyu for 30 minutes. Baadaye nikaanza kujitrain. Ile kitu nilikuwa nasema ikapotea, imeenda. Ikaenda kabisa. When you have the Spirit of God, you can speak many languages. So if you don't know that, ukiwa na Roho wa Mungu ndani, hapa imeingia, utaongea lugha zote na utakuwa na flow. Utakuwa na flow. My friend, my brother, Pastor Dan, one day akaanza kusema hajaijua kuhubiri na Kijaluo. Hajawahi. Lakini the first day alienda kuhubiri Western, anaambiwa yeye ndio the guest preacher, kila mahali ni Kijaluo. Sasa anaambiwa yeye ndiye anahubiri. Alikuwa anasema, Kai, nitahubiri namna gani? Nitahubiri namna gani? Nitahubiri namna gani? Lakini wakati alishika tu hiyo mic, alijikuta amehubiri mpaka na Kiluhya na watu wakakombolewa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani Mungu amfungulie hiyo kiwango? It is because of building unstoppable prayer life. If you are a prayerful man, Hakuna mahali unaweza kosa ukaingia. Kila mahali unataka unaweza ukaingia. Popote utakapotaka kuenda, utakuwa na uwezo wa kuenda. Because wewe sio mtu wa kawaida. You are a spiritual man. Wewe ni mtu wa kiroho. Let me tell you, I always tell you that prayer is like a key to open what was closed for you. Is like a key. You use it to open things. You use it to open things. The things that your enemy has closed for you. You use your prayer life to open them. You use your prayer life to close them. You use your prayer life to build them. You use your prayer life to uproot them. You use your prayer life to scatter them. You use your prayer life to gather them. You use your prayer life to do what you want to do with your life. But many of you here, instead of using your prayer life, you are destroying your life. You are destroying your life. Sema from today. Sema from today, I will build myself. Sema, I will build myself in prayer. Sema, I build myself in prayer. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Nothing will stop me. Nothing will stop me. In the name of Jesus. Hello. Building unstoppable prayer life. Now let me tell you, the more you pray, ndio utakuwa kisirani hata kunishinda. Eh? Mi nakuanga kisirani. It is because of the spirit yenye iko ndani yangu. Nasikia vile unaniangalia kaswiti. Eh? It is because of what? The spirit that is inside of me. Sometimes when the spirit says yes, and wewe ukuje uanze kusema no, mimi nitabaki kwa yes, useme huyu pastor kichwa yake si mzuri. Pastor kichwa yake? Wewe saa zile umesema yes, mimi nitabaki kwa no. Sema sasa huyu pastor anatakanga aje? Even my wife ananiambianga mimi sikuelewi. Sasa utanielewaje na mimi mwenyewe sijielewi? Utanielewaje na mimi sijielewi? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes, by the way, I don't understand myself. I just find things happens. I just find things. Yeah. We just find things happens. Na ni ile hasira yenye Yesu aliingia nayo akavunja nayo vitu kwa kanisa. Eh? Akafanya nini? Akapendua kila kitu. Na hiyo ndio inaingianga kwa watumishi wa Mungu. Something small yenye unaona ni petty, hiyo ndio sasa inakuleteanga shida kwa anga. Hiyo yenye unaona ni petty inakuletea, hey, wacha niwapigie story. Wacha niwapigie story. One day, sema one day. Sijui my apostle aliniambia nifanye nini. Kiburi yangu ya Ujaluo ikanisumbua nikakosa kufanya. Eh? Kiburi yangu ya Ujaluo ikaniambia ati pastor amekuzoea, achana nayo. Nikalenga. Kulenga tu hivyo. Do you know nilisongea hiyo madhabahu after how long? 1 month. Na ilibidi our mother in the Lord aingilie ndio nisongee hiyo madhabahu. Not only altar, even kwenda kwa ofisi hivi 1 year, ni 1 month. 1 month. Na si ati mimi ati nilikuwa distance vile uko distance. Mimi nilikuwa ukitaka apostle ni mimi unaniuliza. Bible akienda kuhubiri mimi ndio nabeba. Mimi naleta handkerchief. Namvalisha viatu. Eh? Nilikuwa nafanya everything. Ingine siwezi kukuambia. Bwana asifiwe. Mimi hata angeniambia twende tuue ule, ningeenda mbio. Ila angesema tu Pastor Steve, Tu, oh, ulikuwa unasema tuue, nishaua. Mi nishaua. That was me before. But one day kiburi ni mbaya. God ana resist the pride. Anakataa kiburi. Kiburi yangu ikanionyesha tu ati sasa mimi wacha sasa nikuwe kama mimi sasa. Nilipoteza na nilijipata nimerudi nyuma spiritually. Nilijirudisha nyuma, lakini ningeendelea ningekaa mbele. One day nikakuwa banned. Never ever touch my microphone. Utaniambia kama hiyo madhabahu ni yako. Ushai kujanga church na unakaa na unakaa hivi unakodoa tu macho unaangalia hivi. Na ibada ikiisha uendi, unakaa hapo na uongeleshwi, na ukimsalamia kusalamii. Bwana asifiwe, anakuangalia tu hivi na anaenda. Bwana asifiwe, na anaenda. Ibada ikiisha ati sasa pastor amenikasirikia, acha tu niende nyumbani. Oh, unakaa hapo. Unakaa hapo. Discipline. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaita. It means, in other word, inamaanisha akawaita, wakasikiza, and then they humble themselves. Wakafunzwa, wakafinywa, wakatolewa usamaki, wakatolewa ukanjo. Wengine walitolewa ukanjo ndani yao, walikuwa ma tax collectors, wakatolewa ukanjo. Wengine wakatolewa usamaki, wengine wakatolewa uongo, wengine wakatolewa uzinzi, wengine wakatolewa vitu mingi. Yesu alitoa ndani ya hao watu wa 12. Bwana asifiwe. Ndio wakaqualify kutumwa. And wakati walikuwa na Yesu, hawakuwa wanafuata Yesu blindly. As Jesus was praying, they were praying also. Hata hao walikuwa wanao, hawakuwa wanaacha Yesu akiomba na hao waombi. Walikuwa wanafunzwa vitu na wanashika. They follow, they build themselves. Walikuwa wanajijenga, walikuwa wanatumia hiyo nafasi hiyo yenye walipata kukuwa na Yesu. They were using that. They were using that. Hata kama hawakuwa na uwezo mkubwa kama ya Yesu, but they were trying. Walikuwa wanajaribu their best. Bwana asifiwe. Walikuwa wanajaribu mahali wanaweza. One day wakaenda kwa milima kuomba. From a distance Yesu akawawacha from like 100 meters. Yesu akaenda kuomba peke yake. Jesus was praying, praying, ma, pa, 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 pa. Maandiko inasema mavazi yake yakageuka yakawa nyeupe. In prayer. Prayer can change things, can change even your look. Hello. Prayer do what? Change your looking style. Wakati Yesu aliomba, mavazi yake ikageuka ikakuwa nyeupe kama te nyeusi, nyekundu, yellow, yelele. Bwana asifiwe. We, kama umekasirika toka nje. Nani amekasirika kwa Mungu? In God you must be happy. Najua sasa mnajiuliza sasa huyu pastor anakuanga pastor. Huyu pastor atakanga aje? Anatukasirisha, anatugombanisha, tena anatulazimisha tucheke. Yellow yellow. Na walazimisha kucheka. The Bible says in the First Thessalonians 5:16. Thessalonians 5:16, the Bible says, always be what? Always, always. Verse 17. Never do what?
Na mimi wewe nitakupatia jina Kanjo, ongea. Soma 1 2 3 twende. Never. Verse 18, the Bible says what? Be thankful in all what? For this what? God's will for you who belong to Christ Jesus. Be thankful. Pastor akikugombanisha, thank you Jesus. Thank you. Unasikia mwero. We ni mwero. Wewe mwenye unaangalia nyuma, we ni kamwero. Kamwero ni? We, kamwero ni? Eh? Oh, ni mweupe. Na duasi. Do you know duasi? Inaitwa aje? Msichana hajazaa anaitwa aje kwa Kikuyu? Eh? Mware, we ni mware. We si mware. We ni murima. Bwana asifiwe. Kwa Kijaluo inaitwa aje? We ni Jaluo fake. Kwa Kiganda Mugumba. Mugumba. Umesikia? When pastor akikugombanisha, thank you Jesus. Umeshika hiyo? Thank you Jesus. Umesikia? Usiwahi ni serve. Sijatoka hapo. Unasema thank you Jesus. Usiai anza ibada. Sema thank you Jesus. Umeshika hiyo? Thank you Jesus. In every what? Do what? And also be joyful and never ever stop to build unstoppable prayer life. Never stop. Unstoppable prayer life. Number 2, pray constantly. Pray always. Pray always. For you to build it, you must pray daily. For you to build it, you must do what? Pray daily. Pray daily. Pray daily. Kuwa mtu wa kuomba kila wakati. Kila wakati kuwa mtu wa kuomba. Kila wakati kuwa mtu wa kuomba. The more unaomba, the more unajijenga kwa Mungu. The more you pray, the more you build yourself. The more you build yourself. Wakristo nowadays, they are very lazy in their life of prayer. They are very lazy. We toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Utaanza kulala hapo. Toa hiyo. Choke ichieni. Idhi kanye. Eh? Idhi kanye. So ufunge masikio. So ufunge hiyo nini? Inaitwaje? Juu umenona. Ni kama polisi mwenye anapenda hongo. Polisi wa hongo. Kwanza jana niliona, hebu toka kwanza online nigombanishe hawa watu kwanza leo. Toka tu mteule. Mteule. So utoke tu online leo maana haukuanza na online. Leo nataka tu niachilie tu mambomu. So utoke tu maana haukuachana au kuanza na online. Ndio wale watu wasione pastor anagombana. Nyinyi tu muone nagombana. Ndio hata mkinikasirikia nitasema hawa watu wamenikasirikia. Wakiniuliza kwa nini nasema sijui, sisemi niliwagombanisha. Nasema sijui. Lakini nikiwa online watajua niliwagombanisha. Jana niliona wanataka 20 ni 20 billion. Wanataka 20 billion mapolisi. Na sasa hiyo wamenona mpaka hivi. Na bado Anatoaka 20 billion. Sasa ni kuwapeleka kwa fasting. Kuanzia Monday usipo fast 3 days. Eh? Ineno kakipichni. In other words, eh? In other words, unaona vile una pitch nini? Eh? Unameremeta. Eh? From Monday ufast ndio Thursday uparare kidogo. Sawa? Eh, uparare kidogo. Sio kupichni pichni. Do you know kupichni? Do you know kupichni? Eh, macho yako imekuwa red. Bwana Yesu asifiwe. Kwani umetumia nini? Inaitwanga aje ile sigara kubwa? Eh? Ndio ule umetoka online. Kwani uko na nia? Uko na nia? Nataka tu watu waone nikigombana, si ndio? Uko na nia? Hebu acha kwanza. We, zima hiyo kamera yangu. Zima. Zima hiyo kamera. Zima hiyo kamera. Umezima ama hujazima? Oh. 1 2. Umetoka online ama hujatoka?